Moja ya swali ambalo designers wengi wanaoingia au kuanza kazi za graphics ni kujiuliza kwamba ni software zipi au ni software gani nijifunze na kwa nini nijifunze software hizo ili niweze kuwa designer mzuri. Leo nitaenda kujibu hilo swali kwa kukufundisha vigezo vitano vya kuzingatia pale unapochagua software ya kujifunzia au kufanyia graphic design, na nitakupa bonus ya kigezo kimoja ambacho hiki ni game changer, ambacho kitakuwa kigezo cha sita. Hakikisha unakaa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili niweze kukupa haya madini ambayo ni adimu sana. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuiona video hii katika chaneli hii, basi mimi naitwa Joel Kadaga kutoka Joel Media. Mimi ni content creator mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 5. Nimekuwa nikitengeneza content, nimekuwa nikielimisha, nimekuwa nikifanya graphics za biashara yetu, za wateja mbalimbali na kampuni mbalimbali ambazo nimekuwa tukifanya nazo kazi. So, naenda kushare haya madini kutoka kwenye experience ya wanafunzi ambao nimekuwa nikiwafundisha na wateja wangu wengi ambao nimekuwa nikifanya nao kazi. Hakikisha unakaa hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Lakini kabla sijaendelea, naomba nikwambie kitu kimoja. Ikiwa utapenda kujifunza graphic design, utapenda kuwa miongoni mwa wanafunzi ambao tunawasimamia na kuwafundisha graphics, basi karibu sana katika jamii yetu au community yetu ya Joel Media. Tunazo kozi na program mbalimbali za kukufundisha wewe kujua jinsi gani ya kufanya graphic design professional. Tutakufundisha kuanzia misingi ya graphic design, software za graphic design, jinsi ya kujimarket specifically kwenye social media, jinsi gani ya kujenga portfolio na kutafuta kazi, na namna gani ambavyo unaweza ukaland kazi yako ya kwanza kabisa ya graphics na ukaweza kupata mteja. So kama utapenda kuwa miongoni, hakikisha unaangalia kwenye description hapo kuna namba yetu ya simu, au bonyeza hiyo link ili kutumia ujumbe WhatsApp ili tuweze kuwasiliana na tukupe utaratibu wa namna ya kujiunga na program zetu. So bila kupoteza muda, tuende moja kwa moja tukaanze na kigezo cha kwanza cha kuzingatia pale ambapo unajifunza software ya graphics au software za graphics. Kigezo cha kwanza kabisa ni namna gani ilivyo rahisi kupata material pamoja na resources mbalimbali za kujifunza software husika. Yes, hiki ni kitu muhimu sana kwa sababu sasa hivi tulipofika imefika level ya kwamba hata ukipata mwalimu wa kukufundisha, hata ukipata mtu wa kukusimamia kujifunza, kuna at some point ambao utahitaji wewe mwenyewe kuongeza maarifa zaidi. Sasa kuna software ambazo utaona kabisa ukiingia kwenye mitandao, jaribu kuingia Google, jaribu kuingia YouTube, jaribu kusearch maybe jinsi gani ya kujifunza au kutumia Photoshop kuedit picha. Utakuta software au tutorials na materials zinazokuja ni nyingi kulinganisha na software zingine. Lakini kuna baadhi ya software ambazo ukiwa unataka kujifunza kitu, ukijaribu kutafuta na kukutana na material machache sana. Of course kuna changamoto pale software ambapo inakuwa na watu wengi wanaofundisha, kwa sababu kuna uwezekano ukakutana na vitu ambavyo ni makapi. Lakini kadri software inavyokuwa na training au mafunzo mengi, ndivyo ambavyo unapata advantage ya kujifunza zaidi, kwa sababu kutakuwa kuna vitu vingi zaidi vya wewe kuweza kuongezea maarifa. Kwa hiyo make sure kwamba unapochagua software, kitu cha kwanza ni kuangalia kwamba material ya kujifunza hiyo software yako mengi kiasi gani. Kwa mfano ukisema mimi nimechagua Photoshop, nimechagua Illustrator, nimechagua InDesign, ukiingia kwenye YouTube, ukiingia kwenye platform mbalimbali, utakuta tutorials ni nyingi, utakuta solution ya matatizo ambayo yalishawahi kuwatokea wenzako ni mengi kuliko kawaida. Kwa hicho kitakuwa kigezo cha kwanza na kitakuongoza wewe kupata software nzuri. Kigezo cha pili cha kuangalia unapochagua software ya kujifunzia ni assets pamoja na working resources kwa ajili ya kufanyia kazi za graphics. Sasa when it comes hapa ni kwamba unapofanya graphics unahitaji asset mbalimbali. Utahitaji picha, utahitaji template mbalimbali, utahitaji icon, utahitaji logo, utahitaji background na vitu vingine kama hivyo. Kwa kiasi kikubwa ukichagua software ambayo ni nzuri, ukichagua software ambayo ni industry standard, ukichagua software ambayo watu wengi wanaitumia, ni rahisi sana kuweza kupata hizo materials mtandaoni. Kwa mfano, ukiingia kwenye website maarufu na kubwa kama freepik.com, Envato Element, Adobe Stock pamoja na zingine nyingi, unakuta material ambazo zinakuwa uploaded huko zinakuwa za software ambazo zinafahamika zaidi na ni software ambazo ni industry standard kwenye swala zima la nini? Kwenye swala la graphic design. Kwa hiyo unaweza ukakuta hapo kuna materials mbalimbali kama AI files au EPS, unaweza ukakutana na PSD, na aina nyingine za format za files ambazo zinajulikana. Kwa hiyo ukichagua software namna hii itakurahisishia sana wewe kuweza kupata template na asset mbalimbali ambazo kwa kiasi kikubwa zitakurahisishia wewe kufanya mchakato wa kujifunza kuwa rahisi mno kwako, au kufanya kazi zako za kila siku kuwa rahisi zaidi kwako kuliko ambavyo ungetumia software nyingine. Lakini wakati mwingine pia hata wewe pia unaweza kuwa ni miongoni mwa contributor au watu watakaotengeneza resources hizo na kuweza kuanza kuziuza kwenye website mbalimbali. Kwa mfano mimi binafsi nimekuwa contributor wa website kama Adobe Stock pamoja na Freepik, na nimekuwa nikiuza asset zangu huko kwa zaidi ya miezi 6 sasa hivi. Na nimekuwa nikitengeneza some amount of money kutokana na downloads ninazozipata kwa watu kudownload resources pamoja na asset ambazo nimekuwa nikiupload. So hiyo ni faida mojawapo kwamba kama ningeshindwa kuchagua software sahihi, basi ningejikuta kwamba naanza kutumia au kujifunza upya software ambayo itaniruhusu mimi kuweza kuuza hizo asset au kudownload na kuzitumia kwenye project zangu binafsi. Kigezo cha tatu cha kuzingatia pale unapochagua software kwa ajili ya kuweza kujifunza kama designer, angalia urahisi wa kupata kazi. Of course ukiangalia sasa hivi utagundua kwamba almost kila nafasi inayotangazwa kwa watu wa creative inakuwa ina recommend kabisa na wanasema kabisa huyu mtu awe na uwezo wa kutumia softwares kama Photoshop, Illustrator pamoja na software zingine. So pale ambapo unajifunza software ambayo haifahamiki, software ambayo sio industry standard, software ambayo haiko sokoni, inakuwa ngumu sana kwako kuweza kupata hiyo kazi. Kwa hiyo ukijifunza software kama hiyo inakurahisishia mno wewe kuweza kupata opportunity ya kuajirika au kupata kazi kirahisi kulingana na ile requirement ambazo watu wanahitaji uweze kupata hiyo kazi. Kwa make sure unazingatia kwamba je, nikihitaji kuajiriwa, nikihitaji kufanya kazi kwenye production kubwa kama media, kama agency pamoja na kampuni zingine, watahitaji niwe najua software ipi? Hicho ni kitu cha muhimu sana kuweza kukizingatia na kukielewa. Kigezo cha nne cha kuzingatia ni swala la kufanya collaboration. Definitely. Angalia software ambayo ni rahisi wewe kufanya collaboration na kushirikiana na watu wengine. It is true kwamba kama unatumia software ambayo creators wengine pia wanatumia, kwako wewe inakuwa rahisi zaidi kuweza collaborate. Kwa maana ya kwamba mnaweza mkafanya project ya kuteam up ya pamoja na huyu mwenzako akafanya na wewe ukafanya kwa eneo lako, mkaja kutoa kitu kizuri ambacho kitakuwa na ubunifu wa hali ya juu. Lakini wakati mwingine hata ukipata changamoto, unavyojifunza na kutumia software ambayo ni industry standard, software ambayo kila mtu anatumia, inakurahisishia mno wewe kuweza kushirikiana nao, kwa maana ya kwamba unaweza ukauliza kwamba software yangu hapa ina 1 2 3. So wakati mnashirikiana na creators wengine na designers wengine, inakuwa kwako ni very simple kuweza kushirikiana nao na kuweza kusolve tatizo lako ambalo linakutatiza au kukuchanganya. So that is very important kuweza kuzingatia. Kigezo cha tano na cha mwisho, ingawa nimesema nitakupa kigezo cha sita ambacho ni bonus. Kwa kigezo cha tano ni wewe kujiamini na kuwa na confidence ya kile ambacho unakifanya. Definitely. Hakuna uwezekano wowote ule wewe ukisema mimi ni designer na unatumia Canva ukawa na confidence. Ukasema unatumia PixelLab, ukasema unatumia software nyingine yoyote ambayo sio industry standard. Ingawa software sio kitu pekee kinachokugarantii wewe kutoa kazi nzuri, kuna vitu vingine kama kujifunza vizuri ujuzi wa software husika. Ndio maana sisi tumekuwa tukifundisha softwares mbalimbali za graphics kama Photoshop, Illustrator na InDesign, lakini kuchagua software sahihi kunaweza kukurahisishia mno kujenga confidence ya wewe kufikia mafanikio ambayo unayataka. Na kumbuka kwamba asilimia kubwa ya mafanikio, zaidi ya asilimia 80 ya achievement yako inatokana na mindset. Akili yako inawaza nini? Na mindset haiji kama hujiamini kwenye jambo unalolifanya. Kwa ukijenga confidence itakurahisishia wewe kuweza kujiamini, na mwisho wa siku itakuwa rahisi wewe kuweza kufanikiwa. Utakuwa na pride ukikaa na wenzako, utajiita designer, utajiita mtu wa creation, na itakuwa inakujengea confidence zaidi ya wewe kufika pale ambapo unataka. So, na kama nilivyokuahidi kwamba nitakupa tip ya sita, basi tip ya sita ni hakikisha unachagua software ambayo Ina kitu kinaitwa dynamic link. Kwa mfano, kwenye masuala ya graphics kuna software nyingi nyingi ambazo zinajulikana na huwa zinatumika kwenye masuala ya graphics. Kwa mfano, kuna software kama Affinity Design, lakini kuna software inaitwa CorelDRAW. Ni software ambazo ziko peke peke, yani ziko peke yake. Lakini when it comes kwenye kujifunza software ambazo zinamilikiwa na kampuni ya Adobe, software kama Adobe Photoshop, Adobe Illustrator na Adobe InDesign ni software ambazo zina feature ambayo inaitwa dynamic link. Nimeshafundisha na kuzungumza zaidi kuhusiana na software za kuzingatia unapofanya graphic design. Unaweza ukatazama video hii iko hapa juu na nimeeleza kwa undani kuhusiana na software zote ambazo unatakiwa kujifunza. So tazama video hapo juu au kwenye description hapo tumekuwekea ili uweze kujifunza zaidi. Lakini kiufupi ni kwamba dynamic link ni feature ambayo iko kwenye software za Adobe, feature ambayo inaziwezesha software hizi ambazo ni za kampuni moja kuweza kufanya project katika software moja na baadaye ukaweza kuhamishia kwenye project au kwenye software nyingine. Na immediate unapofanya changes kwenye software ya kwanza, changes zile zote zinakuwa applied kwenye software ya pili. Kwa mfano, unataka kutengeneza banner, unahitaji picha, ukachukua picha ukaiedit vizuri kwenye Photoshop, ile picha ukaisave kama PSD. Then baada ya kuisave kama PSD, ukaingia kwenye Illustrator au InDesign, ukaiplace ile picha kwenye ile software husika. So kitakachotokea ni kwamba ikitokea ukaona kwamba kuna changes maybe za rangi unataka kuzifanya, kuna some editing unataka kuongeza, ukasema ngoja nirudi kwenye Photoshop, ukiedit ile picha, utakavyo save ile picha yako, automatically zile changes zitaenda kuwa applied kwenye Illustrator au kwenye InDesign, kitu ambacho kinakurahisishia mno kuweza kufanya kazi yako katika mtiririko mzuri, kitu ambacho unaweza ukakikosa ukiwa unatumia software ambazo hazina dynamic link na software zingine au ni software ambazo ziko peke peke. So that is very important kuweza kuizingatia. So hizo ni vigezo vitano vya kuzingatia unapochagua software kwa ajili ya kujifunzia au kufanya graphics, pamoja na tip ya sita ambayo nimekuongezea hapo. Let me know katika sehemu ya comment kama umejifunza na video hii imeweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini share video hii na mtu yeyote ambao unaamini atahitaji kujifunza, lakini pia like video hii ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi na wao waweze kujifunza zaidi. Kama utapenda kujifunza zaidi na kushikwa mkono na sisi, bonyeza link iliyoko hapo kwenye description ili uweze kuwasiliana nasi tukuweze kukusaidia kufundisha graphic design kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Joel Kadaga kutoka Joel Media. Sina la ziada. See you next time.